So ladies and gentlemen, nimeamua kukuletea information fulani hapo ambapo ni ya muhimu sana, natarajia kila mtu ataweza kuifuatilia ili aweze kuona ile hatari ambayo iko unaweza patana nayo sana sana mzigo wako ukiwa unasafiri unarudi zako nyumbani. Kuna system hiyo ambayo sio mpya kiukweli, lakini huenda ikawa ni mpya kwa baadhi ya watu, na hivyo basi sasa hii inabidi tujilinde, tujitakase kwa sababu imeingia na ni kubaya. Nataka uangalie hino video ambayo nimekuwekea hapa ya kwamba sanduku sahihi inaweza kufunguliwa na kalamu peke yake. Ile sanduku ambayo umeinunua na ghali na zipu ambayo unaidhania kwamba ni sanduku ambayo itafikisha mzigo wako salama salimini nyumbani, ndio sanduku ambayo inafunguliwa hivi kwa utaratibu kabisa, na vyombo vyako vichukuliwe, na vikishachukuliwa ile sanduku itaregeshwa vile vile na iweze kufungwa tena vile vile, na vyombo vyako wewe hautadhania kabisa kama ile sanduku imefunguliwa katikati kule. So check on.
Or for any occasion that may be coming up. But make sure that you guys are wary of this. I'm going to go all the way around and watch. This once zipped up bag was opened with just a pen.
So after seeing this video, nafikiri sasa utajipanga, utajua kitu gani na gani ambacho unastahili kuweka ndani ya sanduku lako, kwa sababu most of the time we do advise people wale ambao wanasafiri, kuna vitu ambavyo ni vya thamani sana ambavyo unajua kabisa hivi vikirambwa itakuwa balaa, na sana sana sio ndege zote, lakini kuna baadhi ya ndege ambazo sitaki kuzitaja hapa kwa sababu sitaki kuchukua hatua in a way that nionekane na waharibia biashara ama naharibu marketing yao, lakini wewe mwenyewe fanya utafiti wako, utajua ni ndege gani ambazo watu wengi sana vitu vyao vinarambwa, ili usiweze kuweka kitu chako cha thamani ambacho kwenye sanduku. Kitu kama dhahabu unaweza ukapanda nayo juu, haina shida, lakini kitu kama uko na tuseme let's say like tablet, inabidi uifiche vizuri. Kama una lazima iende na chini, basi ifiche vizuri. Kama ni simu nayo pia ifiche vizuri. Kitu chochote ambacho kina thamani ambacho nataka kiende na chini, luggage ya chini yani, make sure kwamba unakificha vizuri, kwa sababu hii kitu watu wengi wanaumia na watu wengi sasa hivi wanalalamika kupitia hino story. That is one. Second, nakuonyesha video ya pili hapa ikuonyeshe vile ambavyo bagi yako inapakuliwa pale airport, wakati wewe umepanda ndege ya transit, in a way that let's say like umepanda Ethiopia Airlines, ile nchi ambayo huko na unaenda zako either Tanzania ama Kenya ama Uganda, ikishafika kwenye Addis Ababa let's say, lazima ile mizigo ipakuliwe kutoka kwenye ile ndege ambayo imetoka either Saudi Arabia, Qatar, kokote kule, ipakuliwe ile mizigo iwekwe kwenye ndege nyingine. Sasa ile njia ambayo ile mizigo inapakuliwa na inapikwa kwenye ndege nyingine, pia kuna baadhi ya ndege utashangaa vile ambavyo inarushwa rushwa. Hivyo pia bado inabidi tuanze kujichunga, tujue ni mizigo gani ambayo tunaiweka kwenye ile baggage kubwa, ile luggage kubwa ambayo inaenda chini. Naomba pia angalia hii video, itazame, niambie. So watu wajanjaruke, nimekuletea hii no information ili ujanjaruke, na si kwa ati namaanisha kwamba huko unajua. I know and I understand very well that some of you walikuwa wanaelewa hino story, ama some of you they do understand whatever is happening at the airport and whatever is happening during this packaging of these luggages. Na sio watu wote ambao kama mimi tayari nilikuwa mgeni na historia ya kufungua sanduku na zip, and I thought labda ukifungua sanduku na zip hautaweza kuiregesha tena, lakini hao wanafungua sanduku na kwenye zip wanafungua na kalamu, na mwisho wa siku bado ana uwezo wa kuiregesha waifunge tena vile vile ionekane kambe kama haijafunguliwa chochote. Mwisho wa siku hata huwezi ukacomplain kwa ile ndege ama huwezi ukacomplain pale kwa management ama kwa ile airlines, useme kwamba vitu vyako vimeibiwa ama useme zip yako imeibiwa. Kwa sababu gani? Ile zipu itaregeshwa vile vile ambavyo ilikuwa. Sasa yule mtu kule, na unajua wale ni watu ambao wanalipwa kule kando kando ili waje wachukue mizigo, sio watu ambao wanafanya kazi na ile ndege, ni watu ambao labda ni watu tu wanachukuliwa waje washughulikie. Some of them ni watu ambao ni waajiri, some of them ni wale ma casual workers ambao wanachukuliwa waje wafanye kazi day 2 days ama 1 week 3 weeks kama hiyo, ama miezi 6 miezi 3, watolewe wageuzwe wengine. So wale watu pia kwa sababu ile kulipwa pesa kidogo ama kulipwa pesa kidogo, au pia wanajitafutia mariski pale.
Astaghfirullah, of which inabidi sasa wafanye nini? Wafungue ile bagi yako kiujanja na watoe vile vitu, na kisha viramba vile vitu, hawa watakuwa sasa sio wale ambao wanashughulika na ndege. In a way that ukienda ukiripoti kesi wewe, na kama yule hajapatikana kwenye kamera ama hajaonekana kwenye CCTV, itakuwa wewe, wale watu watakuruka. Ile ndege itakuruka kwa sababu itakwambia unalalamika laptop yako haiko hapa ndani, unalalamika unasema dhahabu yako haipo hapa ndani. Tuna uhakika gani sisi dhahabu yako uliiweka hapa ndani, wakati sisi hii sanduku tulichukua kutoka kwako ikiwa imefungwa hivi, na sasa tunakuregeshea ikiwa sanduku imefungwa hivi hivi? How can you tell us that hapa simu kulikuwa na simu mbili sijui zimepotea? During checking they don't care about whatever you are carrying, kwa sababu wanajua wewe utaenda kwa checkout kule nje. Sana sana kama ni madawa yakiangaliwa, kama ni madawa watayatoa, kama ni vitu ambavyo ni mihadarati ambavyo haitaki safiri wataitoa, lakini kama mambo ya simu, electrical nini na nini wataachana na wewe, utajipanga kule ambako tunafanya nini, kule ambako utaenda check out. Sasa most of the time ukienda ukilalamika kule na ujue hakuna receipt ambayo unaweza ukapewa uandike ili useme bagi langu mimi lina include hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. There's nothing like that. Nafikiri hiyo ndo kitu ambacho airlines nyingi zinafaa zianze kufanya vitu kama hivyo, in a way that mtu akiweka luggage yake awe ameandika pale kwenye luggage, mimi nina marashi matatu, niko na simu mbili, niko I think that is what can help. Afu yule mtu wa ndege ama wale watu wa ndege pia waweze kuconfirm ya kwamba hino bag imebebeshwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, so that in case of anything mtu akicomplain, wale wako na information yote wajue kabisa hino bagi ilikuwa imebeba hivi na hivi na hivi na kitu gani na gani kimeharibika ama kitu gani na gani ambacho kimevunjika, ili wakuwe responsible nacho, kwa sababu they always tell us that we don't carry fragile things, kitu ambacho kinavunjika ovyo ovyo, glass wamekuwekea X hapo sibebe. Lakini sasa how do they handle those bags at the airport, my friend? Ukishaona hivi utashtuka. Sidhani kama utabeba kitu chako cha thamani wakati unajua wazi kabisa bagi yangu mimi inahandlewa hivi, ama kubebe kitu chako cha thamani pale ndani wakati unajua bagi yako at any time inaweza ikafunguliwa na watu ambao hawajulikani ama watu wengine ambao ni ngumu kuwapata. So take note on this and take care of this so that next time you don't go be a victim kabisa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this.